Hambo sindire kuja na
Kuwashukuru kwa kampeni ambayo amefanya ya muhimu katika nchi hii, kwa sababu kampeni ya mwaka huu imekuwa ya kilele ya juu, ya hali ya juu kabisa, na kampeni imekuwa na amani. Tunasema asante kwa wananchi wetu, asante kwa wafanyikazi kuweka amani katika wakati wa campaigns. Ingawa kampeni zimekuwa kali, lakini wafanyikazi wamekuwa imara, wamefanya kazi yao kwa utaratibu, na tunasema asante. Pili, nataka kushukuru matajiri kwa sababu wakati serikali imetoa mwito kwamba wafanyikazi wapewe ruhusa siku ya Jumanne, naongeza kwamba hata kama wale wanaofanya shift, matajiri wawape nafasi wahudhurie, wapige kura zao ili wajichagulie kiongozi atakayeongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo tena. Shukuru wa Kenya wamekuwa patient, wamekuwa calm, waendelee kuwa calm. Kama kuna jambo, serikali itafanya kazi yake, itatafuta wale waliouaji watapatikana. Sababu Mswahili alisema kilicho na mwanzo lazima kina mwisho, na hata kama wametoroka ama wako watapatikana. Charles amefanya kazi kwa miaka 4 na nusu, na kazi yake ambayo amefanya inaonekana, iko dhahiri. Kuna vitu unaweza kuona, mabarabara imefunguliwa, kuna shule ambazo amejaribu kusaidia, kuna hiyo ofisi ya DO pale Tambua, mnaweza kuiona ghorofa 2 imekwisha tayari kwa kufanya kazi, itasaidia watoto wetu wa sehemu hii. Lakini Charles ana miradi ambayo ameonyesha iko wazi, tunaweza kuiona, tunaweza kuipodi juu yake. Na mimi nampongeza nikitoa mwito kwa wananchi wa Hamisi, kwa sababu kura si mwaka mmoja watu wote. Mtu akifanya kazi ni lazima apewe nafasi. Seneta wetu pia amejaribu kufanya kazi yake kama seneta, ameleta pesa katika kaunti hii jinsi ameambia wananchi.